Kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo.
Pressure iko kubwa kwa sababu kila mmoja anataka kushinda mchezo huu na kila mmoja anataka kuonyesha uwamba na kila mmoja anataka kukaa pale juu ili mwenzake awe mbali naye amzidishe gepu ili aweze kutoa ubingwa tena. Mwingine anataka kutoa ubingwa mara tatu mfululizo, mwingine anataka kutoa ubingwa tena baada ya miaka 4 mfululizo kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi kubwa na ni mechi yenye mbinu nyingi na ni mechi ya ushindani na si mechi rahisi.
Ukiangalia kwa Simba na Yanga, karata yako kila ukipima, mimi najua wewe mwana Simba, kila ukipima kwa Simba yako, ukiangalia na Yanga ambayo ile watu, hata msemaji wa Simba juzi alikuwa anazungumza kwamba Yanga wana timu nzuri, wana kasi, wanajitoa sana wachezaji wao, wanapambana sana, kwa hiyo mziki utakuwepo.
Yanga ina kasi ndio, inajipambana na hiyo msemaji kasema ya hatukatai kwa sababu si ndio nature ya mchezo wao. Kwa hiyo nikupe mfano, Al Ahly haina kasi, haina mwendo, lakini end of the day alivyokutana na Simba. So Yanga hii unaosema ina kasi, Yanga Nabi unaijua? Hiyo ilifika finali, unaijua Yanga Nabi ile ambayo unapiga pasi namna hii, inapiga pasi inatembea. Mayele akipiga nje ya 18 chuma, lakini walichezea chuma hizo. Na Simba papatu papatu, midfield Masoro Kapama, substitution.
Kumbuka hii ya Gamondi sio ya Nabi.
Ndio nakupa mfano. Hii ya Gamondi mechi ya 4 tu kapasuka. Ile ya Nabi unbeaten mechi ya 49 hajakupasuka na EF. Ipi bora? Wewe mwandishi hebu nijibu. Yanga ambayo mechi ya 4 kapasuka na Ngao Hisani kapasuka, na ile ambayo yule Ngao Hisani kachukua ligi na akafika finali na mechi ya 49 unbeaten kaja kupasuka na EF. Yupi bora?
Lakini moto wa Yanga sio.
Ndo nijibu yupi bora?
Yanga kufungwa kawaida kwa mchezo wa soka.
Aha, kumbe kufungwa kawaida. Basi ndo nakwambiaje? Yule Yanga bora alikula chuma mbili na huyu ambaye anaenda kwa kasi, na Simba naye ana nini mifumo yake. Yeye aje kwa kasi, aje nini, atatulizwa na atakuja na mifumo yake, atakula chuma, atakaa, atatulia.
Yanga hii
Hii ya Kwasi, ya Lomalisa, Pacome Zouzoua yule pale, Pacome Zouzoua chani ile yachezwa, Sadio Kanouté Putin mali ile wanacheza na Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Costa de Marfil.
Pacome Zouzoua.
Wa Portugal naita Costa de Marfil. Walicheza pale kati. Pacome Zouzoua yule atembei pale kwa Kanute. Muulize Pacome Zouzoua, unamjua Sadio Kanouté Putin? So mara ya kwanza kukutana naye. Na alikutana naye pia hapo Sakho achukua goli bora ile.
Ha?
Yao Kwasi kaigamiwa namna hii ngoma, yani mpira unapita hapo ya Kwasi uangalie hivi na ufupi ule.
We.
Sasa ipigwe cross kule, kuna Fabrice Luamba ngoma pale sana piga heda kwa Yao Kwasi yule mfupi. Kasako kapiga tikitaka na yule pale Pacome Zouzoua alikuwepo. Midfield anatamba tu pale Kanute. Aje kutana naye mara moja. Kwa hiyo mimi hata sioni shida. Stefan Aziz Ki apigwe chuma mbili. Aje Yanga acheza yumo. Kwa hiyo mimi sioni kawaida tu. Labda wachezaji wengine hawa kina ya Kwasi kakutana na Simba kivumbi anakijua, Pacome Zouzoua anakijua kivumbi cha Simba. Huyo nani sijui Aziz Ki kivumbi cha Simba. Hamna mtu asijua kivumbi cha Simba katika wale wachezaji.
Stephane Aziz Ki wanakwambia Aziz Ki sasa hivi kazaliwa upya.
Labda Konkoni.
Kwanza ndo anaongoza kwa magoli ujue kwenye ligi.
Ya sasa kama
Stephane Aziz Ki anawasha moto na
unafunga magoli ya Zaka ya 5-5 hayo na KMC, unafunga magoli na JKT Tanzania ndo apanda daraja.
Yangu Stefan Aziz Ki ndugu yangu.
Hivi hebu niambie, Simba ingekuwa inafunga goli 5-5 ile, Baleke ingekuwa na nini?
Kwani kufunga 5-5 semaanisha timu iko bora ndio wewe unafunga goli nyingi. Wewe mbona unashindwa wewe mbona unashindwa na kama unakutana nao hao ambao Yanga anakutana nao.
Wakutana na nani? Umekutana na nani? Mimi nishampiga mtu 4, nishampiga mtu chuma 3, nishampiga mtu chuma 2.
Sasa Yanga kuna ubaya gani akishinda 5 na wewe unashinda 4 3?
Ndio hiyo sasa goli za Zaka.
Lakini wewe ukishinda, Simba ikishinda
Acheza na nani? Ukishinda Simba ameshinda, na hata Yanga akishinda ameshinda.
Zinyo.
Ndio nakwambiaje, ubora utakuja kuonyeshwa kwenye pichi pale katika namba. Sawa, ana goli 6. Ya sijakataa. Amepata goli hizo za papatu papatu, nyingine mtu kapigwa buti, goli limeachwa Rajige, watu wanaenda kupiga chuma sawa. Lakini angalia goli aliyofunga yeye na goli aliyofunga nani, Jean Baleke.
Kwa hiyo Yanga wakishinda papatu papatu. 5 papatu papatu, goli 5 papatu papatu.
Wacheza na nani na hiyo timu iko kwenye kiwango gani?
Goli 3 papatu papatu. Lakini Simba akishinda 2 sio papatu. Ile ya Singida kule sio papatu papatu.
Ngoja nikwambie.
Ile ya Singida kule kwa sio papatu.
Ngoja nikwambie.
Ile ya Singida sio papatu papatu.
So mpira umeonekana.
Ile ya EF anakuja kuokoa Moses Philip Benjamin Mkapa.
So kuokoa ile ndio kazi yake.
Sio papatu.
Yaani ile sio kuokoa. Wewe umeona pasi ilivyopigwa?
Sasa inakuwaje? Inakuwaje mwenzio akishinda papatu papatu wewe sio papatu papatu?
Ndio mpira si unaonekana?
Zinho.
Yule mpira unaonekana. Mpira wewe umecheza na KMC, umecheza. Mimi nimetoka kucheza na Majanti, nimemtia 3 Al Ahly. Kacheza Mamelodi Sundowns, kapata goli hilo moja.
Nani?
Mamelodi Sundowns kapata goli moja kwa Al Ahly. Mimi nimempiga chuma 3. Japo yeye kanipiga 3 lakini kala chuma hizo. Sasa nishindwe kuja kumfunga Yanga.
Msemaji wa Yanga anakuambia walikutana wote.
Wabovu.
Walikutana wote wabovu, wabovu.
Wabovu
Wanakuambia wabovu wote wametolewa.
atakutana naye sasa. Yule mbovu atakutana naye kwa sababu yeye alifika fainali akashindwa kuchukua na yeye ni mzima. Kwa nini asingechukua fainali?
Wabovu wote wametolewa.
Ndio nakwambiaje, mbovu yeye alitoka fainali uchungu ule. Unajua bora utoke robo fainali kuliko fainali. Fainali inauma sana. Unaelewa? Fainali mwari unamuona ule pale. Roho inakuuma kwa nini nini? Lakini robo fainali sisi
Lakini unajua kuelekea kwenye huo mchezo wa dabi, mashabiki wa Simba kama mmepoa sana ukilinganisha na watani zenu Yanga, kama kuna vibe fulani hivi.
sasa sisi tumepoa, alafu mtu mwenyewe aanza kulilia mapema, Simba wameanza kuleta mvua, Simba wameanza kuleta nini? Nani huyu ambaye anahofia? Mimi nihofie, mimi nitahofia na kicheza na janti mwenzangu nyati. GB64 anasema nyati, ukicheza na nyati unatoa kucha zako. Umeelewa? Sasa sisi tucheza na kijimbuni tu kile. Mbuni wakijua. Mbuni yule. Simba hawezi kupata tabu. Atampiga kofi moja tu kakapadini kabana huku, awaita wanaye tu njooni mule.
Wenzao wametulia tu wanawachola.
Watulie kwa sababu sawajiamini.
Yanga wanawachola. Wanakwambia wana timu nzuri, hawana papara.
Sawa, timu nzuri waliingia na timu nzuri yao ambayo ilienda fainali. Kilichotokea ni nini? Waliingia na timu nzuri, walienda fainali.
Wanakwambia tunataka tukajiulize walifanyaje fanyaje msimu uliomalizika Simba akapiga akashinda zile mbili.
Waliingia na timu nzuri, waliingia na timu ngoja. Waliingia timu nzuri ngawa hisani, kwa nini asingetufunga?
Ndio hisani.
Si Community Shield.
Lakini ndugu yangu tuzungumzie ukweli. Yaani ingawa hisani wanakwambia bahati sana afu.
Kwenye mpira hakuna bahati.
Lakini si uliona mpira mwenyewe.
Kwenye mpira sikiliza.
Lakini mpira si uliuona?
Ngoja nikwambie. Kwenye mpira uko hivi. Watu wanaenda na mbinu, nini objective. Nikisema objective, malengo. Wewe cheza. Kwani Morocco na Spain? Ngoja nikupe mfano wa kombe la dunia. Nani aliyepiga mpira mwingi Morocco na Spain? Kombe la dunia nakuuliza wewe. Nani aliyepiga mpira mwingi?
Spain ilipiga mingi.
Alitoka kwenye nini kwenye nusu nini ile robo finali.
Spain.
Leo Morocco baada ya kupita kaonekana nini? Shujaa. Kwa hiyo cheza mpira, piga mwingi. End of the day nachukua kombe, mimi naika kabatini. Wewe sema tu chukua ile nini zile ball position ziweke kabatini kama zaka. Mimi nimechukua kombe, utaninadi utanigamba na nini? Nimechukua mwari nimeweka kabatini. Bingwa ni nani hapa? Bingwa mimi. Kwa hiyo ongea, sijui ni bahati umenichezea mpira mwingi ungenifunga.
Wewe unaenda kushinda.
La kuuliza hilo tena.
Tarehe 5 unaenda kushinda.
Hiyo sio swali la kuuliza. Sema tu tarehe 5 ukifunga goli ngapi enda kufunga.
Golini ya Kanani Ayubu.
Watajua hiyo siku ya kikosi. Mimi hata nimweke sawa Ayubu, nimweke yule nani yule Hussein Abeli. Mimi nashinda mechi. Nimweke Hussein Abeli. Nimweke, wamjua vizuri Hussein Abeli, papatu papatu mpaka wakapata goli kipindi uko Faisali kijana wangu. Wakapata goli pale ndo akashinda Hussein Abeli Tanzania Prison na Yanga. Hata nimweke yule.
Kushoto na kulia Mohamed Hussein Kapombe.
Namtoa pia yule Mohamed Hussein Kapombe, namweka Duchu huku namweka nani Israel Patrick Mwenda, lakini
Kumbe umeona kama wale mechi haiwezi.
wewe umesema kwamba Mwenda Kapombe. Ndio nawaambia hata niwatoe wale.
Mohamed Hussein na Kapombe.
Ndio nasema hata ndio nasemaje wawe wazee wawe na nini?
Wanasema wazee wamezeeka.
Hata niwatoe wale. Hata niwatoe wale. Niweke huku Mwenda huku Duchu. Nashinda mechi.
Boko strike.
Nashinda mechi. Kibu tu simtoe.
Wanakuambia ukitaka ujichanganye, ukitaka ujichanganye.
Kibu tu simtoe.
Anzisha watu.
Kani Boko ngoja Boko kacheza mara ngapi na Simba?
Wanakuambia Kwambia Yanga, sikiliza Zinho.
Ngoja Boko kacheza mara ngapi na Simba?
Wanakwambia mimi sio shabiki wa Yanga. Pia sio shabiki wa Simba. Ila wanakwambia Yanga hii ya sasa hivi ni timu ambayo inacheza kwa kasi mno. Wanakwambia ukiweka wale wazee wako wale, shughuli unayo.
Hivi kuna timu inayocheza kwa kasi kama Barcelona? Kuna timu inayocheza kwa kasi kama Barcelona?
Sasa hivi.
Na kwamba kuna timu inayocheza kwa kasi kama Barcelona.
Sasa hivi.
Kuna timu inayocheza kwa kasi kama Madrid. Lakini alichukua chuma ngapi? Madrid alikuja kuchukua chuma ngapi pale na Bayern Munich? I think Bayern Munich Dortmund alikuja kuchukua chuma 7. Huku kala 4 huku sio kala ngapi huku 3. Kachukua chuma 7 na kasi yake ile watu wapige tata ka utataki imepigwa chuma. Barcelona alikuja na kasi zake tata tata kapigwa moja na Chelsea.
Wanakusema hata waje kasi vipi watakaa.
Mifumo tu.
Kasi sina block tu njia, kwani wewe class ukija na kasi zako na block njia tu.
Objective.
Tata imekuja, mimi nakuja na tani napiga counter attack, Kibu Denis seka chuma, kwani goli la pili liwafungaji? So amepanda mbele tukadokewa nini Mwamnyeto kapita. Kibu Denis katoa kwanza kaeka vizuri kaseti kapiga kizibo kwenye net.
Bwana, mimi sitatoa tuongee sana, tusubiri tarehe 5 tutazungumza.
Tena kwa bahati nzuri nilikaa jukwaa la Yanga.
Bwana, tusubiri tarehe 5 tutazungumza mengi.
Na nitakaa jukwaa la Yanga, sikai jukwaa la Simba, nakaa la Yanga.
Watakushona.
Hawezi kunishona.
Umeona juzi kilichotokea?
Hakuna mtu anaweza kunishona.
Unavaa na jezi?
Hawezi na wananifahamu hii clip wananiona kila na vaa na jezi ya Simba.
Na jezi unavaa? Watakushona ndugu.
Hawezi kunishona. Hakuna mtu anaweza kunishona.
Wananchi wana hasira, shabiki wao walifanywa ndivyo sivyo.
Hata huyo kapigana tu mambo yao, kama mambo yao ya mademu wagombana nao watajua wenyewe. Lakini hawezi kunishona.